In the last 10 years, what has come to the counties in terms of development partner money, the county governments is about 400 billion Kenya shillings. In that estimate too, we think we could raise about 7-10 billion worth of on-source revenues and investment that we can bring. So if we have that perspective, then we believe this region, which the country really depends on, must be able to have a stimulus kind of setup of an arrangement within the blue economy and agribusiness place. Much of the investors who are here have expressed much of their interest to work with the county governments. The conversation of establishing an innovation lab as a place for employment, this is upskilling of much of the youth that we have, for them now to be connected to employment. Issues of micro, small, medium enterprises in terms of incubation, accelerating them, and getting them to a place where they have more income and capacity and growth of that areas. We also had a good pool of friends from the diaspora who have made quite some commitments of taking these projects and bringing in the big money of investors, where governors now can engage investors out in Europe, in America, right from the county government side. So that opens up quite some space for us. So we're very, very optimistic.
Bunge hizi sita za kaunti ama za gatuzi za Pwani zina ushirika wa karibu zaidi, lakini tumekuweko na kidogo na utofauti, ambapo katika jumuiya ya kaunti za Pwani tumeona ilikuwa imebanwa tu magavana wakiambiwa hao ndio vinara wanaangalia masuala ya jumuiya ya kaunti za Pwani. Lakini sasa tumesema kwamba tuende zaidi mpaka kwa yale mabunge pia yahusishwe kikamilifu, na tumeongea na mkurugenzi wa jumuiya ya kaunti za Pwani hakikisha magavana na mabunge ya gatuzi wote waje pamoja ili kila upande wanaelewa umuhimu. Sababu tumegundua hata magavana wakiweka pesa ambayo ni ipelekwa pesa kwa jumuiya ya kaunti za Pwani kuendeleza zaidi masuala fulani, mabunge hubana kwa sababu hawajui umuhimu wake, lakini wakifahamishwa watakuwa wanaweza kusaidia ili kwa magavana na mabunge hao wote wanasukuma kwa pamoja, utaleta ufanisi zaidi katika jumuiya ya kaunti za Pwani.
Maendeleo ndani ya Kilifi lazima yawe ni kupitia wawekezaji, investors, donors. Na sisi tuna operate open door policy. Tunawaeleza watu waje wajiangalie. We have the land, we have resources, madini yako pale, tuna aina tofauti tofauti ya matunda, tuna makampuni ambayo already existing. Kwa hivyo kwa sababu yanafanya vizuri, yamefungua mlango hata kwa wengine waje wa invest, manake ardhi tunayo. Alafu kitu kizuri ni kwamba tumeweza kujiweka wazi, tumeweza kuelezea wazi bayana ya kwamba sisi tunataka kuangazia mambo ya maji katika ile manifesto ya Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro. Tunaangazia mambo ya maji, mambo ya ukulima, mambo ya elimu. Kwa hivyo tulivyo expose ile our manifesto, they attracted donors ambao wao haswa ndo vitengo ambavyo wanavyosimamia. Kwa hivyo nasema one ni uhusiano uzuri, yani kujikuwa wazi, kuwa na rapport na watu kama wale, na pili ni kwamba unajiweka wazi.
It is cost effective, especially the electricity bills. We are the highest in the world, especially for industrialization. They should compensate on manufacturing units, especially the manufacturing units, to compensate them on electricity bills. Like in India, I'll tell you, like the windmills they have put in. If I, as Revital, if I put a windmill of my own, I'll be compensated at the first go of all the taxes until I pay off the windmill. And the electricity bill, wherever the windmill in India I put, they compensate against your billing every month. So these are the factors the government should get into a windmill projects. Every individual can have one. Every industry can have their own windmill where there is a good wind. So that will compensate against my bill. That will help us a lot. We don't want them to reduce, but to compensate in that way.
So that will reduce a lot of burden on us on electricity bills. That is the biggest burden that we have. Other things is great. Kilifi County, and I'll be great that the Kilifi County is welcoming the former government and the new governor which is coming has been very much update. He himself has come up as a new governor to our place, and he says, what are your problems? What do you want me to do for you? And what it is. So they are very cooperative to give jobs to their brothers and sisters in the Kilifi County. And I feel Kilifi County, when I came in and I bought this plot, there was nothing behind here. There was nothing front ahead. Today it's become a township, and there are 100,000 jobs in this area already. So in another future, there can be more. So that is what I see. Kilifi County has been very cooperative and thorough about investments in this part of the world.